Tunaye mtumishi wa Mungu mahali hapa, atajitambulisha majina yake, lakini wote hasa kanisa la Vuka Yordani mnamfahamu. Kipindi nilipoenda Burundi, ilikuwa mwezi wa ngapi Bishop?
Mwezi wa 6.
Tulifanya mkutano Burundi mkubwa sana mwezi wa 6. Mungu alijitukuza sana. Kwa hiyo aliyeandaa mkutano huo ndio huyu Bishop ambaye sasa tuko mbele yangu kwenye madhabahu. Bishop, karibu na useme majina yako, kuwa huru na kutusalimia kanisa na kile unachohitaji ku.
Bwana Yesu asifiwe kanisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa majina naitwa Bishop Nyandwi Baudouin kutoka Burundi, Bujumbura. Na Mungu awabariki sana. Na tena karibuni sana Bujumbura. Ya kwanza pokeeni salamu kutoka huko kwa watu wa Bujumbura, wanawapenda sana. Pokeeni salamu zao. Amen. Na ninaanzia huko kwa mwaka jana nilivyokuja hapa, ilikuwa ni kwa mwezi wa 11, nilikuwa nimekuja na dada ambaye alikuwa ni mgonjwa sana sana sana. Ilifika kipindi akashindwa hata kutembea tulivyokuwa huko nyumbani, na tukamlaza kwangu, tukasema basi akifa afe akiwa pamoja na mtu wake wa karibu ili ajue amekufaje. Unaona? Sasa huyo akachukua muda mrefu akiwa kitandani, alafu mwisho wa siku tukasema Mungu akatufungulia njia tukaja hapa kwenye madhabahu hii ya Vuka Yordani. Nikamleta, alikuwa anauma sana na alikuwa ameenda kwa daktari wakampa vidonge. Alikuwa ana aina nyingi za vidonge alikuwa na meza kwa siku, na kuna aina moja ya vidonge alikuwa na meza ni kidonge kimoja kwa siku. Alafu hicho kidonge ndicho kilikuwa kinamsaidia kwa kuweza kutembea. Alivyoona kwamba hicho kidonge ndicho kinaweza kumsaidia kutembea, akaanza kumeza viwili vitatu, mpaka akasema nitameza na vinne ili niweze kufuka huko Arusha. Bwana Yesu asifiwe. Basi tulipofika hapa akajikuta ile Jumapili hajatumia vile vidonge. Yaani ikitogezea kwamba anaacha kuchukua vile vidonge, kukamata vile vidonge, alikuwa anapata tatizo sana sana. Alafu tulivyokuja hapa hiyo Jumapili akajikuta alisahau, kwa sababu tulikuwa kwenye haraka ya kuja ili tusichelewe ibada. Basi tukawa hapa, akaombewa, akahudumiwa na tukarudi nyumbani. Lakini alinielezea kwamba alivyokaa hapa akasikia mwili unabadilika kabisa, unabadilika sana, anasikia vitu vinatembea mwilini, mwili mzima. Halafu tulivyotoka hapa, kuanzia hiyo siku hadi leo hajatumia vidonge hata siku moja. Yaani Mungu alimponya zaidi ya 100%. Mungu awabariki sana. Halafu la pili, baada ya mkutano tulioufanya Bujumbura, ninaona mabadiliko mengi sana. Iwe kwa familia yangu hii au kwa kanisa, kwa huduma, ninaona mabadiliko sana. Kuna wakati nafika mahali naona sioni mwelekeo naona ninachanganyikiwa na mambo ya huduma. Lakini sasa nilivyokuwa nachanganyikiwa, hata juzi juzi siku moja kabla nije huku, nilimuona baba kwa matatizo kwa matatizo yaliyokuwa yananivurugia kichwa, na nasema hapa nitafanyaje? Nikamwona baba anakuja akanielekeza, alikuwa anaandika kwenye ubao, anaandika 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 sana, na ananielekeza, ananiambia utafanya hivi, utafanya hivi. Tena alikuwa anaandika ananisimulia, anakuwa serious, anakuwa very serious. Akanielekeza, akanipa maagizo. Alipomaliza akachomoka akaenda. Nikaona huyu ni Mungu kweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Na la tatu, mke wangu alikuwa na magonjwa, alikuwa anasumbuliwa na magonjwa kwenye miguu na kwenye kichwa. Halafu baada siku moja akamwona baba wakiwa kwenye mkutano mkubwa sana, na baba alikuwa anahudumia watu, anawaombea. Halafu akafika kwa mke wangu akamwombea, akamwombea, akamwombea sana. Alipokuwa anamwombea, Mke wangu alikuwa anaona vitu vinatoka kwenye miguu, vinatoka vinaenda vyenyewe, vinatoka vinaenda kabisa. Halafu baba kamwambia shika na kichwa, akashika na kichwa, akamwombea sana, akamwombea sana. Sasa kuanzia hiyo siku alivyoona namuombea, hajawa na tatizo tena la hayo magonjwa. Hivi yuko vizuri, anamshukuru Mungu. Na pia kwa kumalizia, ninamshukuru Mungu kwa ajili ya semina hii iliyoandaliwa. Mimi ninasema kwamba iliandaliwa ni kwa ajili yangu, ili niweze kuvuka pale ambapo mizimu ilikuwa imesema kwamba sitavuka, sitavuka, lakini nitavuka kwa jina la Yesu, kwa sababu nimepata ushindi, na mizimu haitakaa iniweze kamwe kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Asanteni sana, karibuni Burundi. Nashukuru baba, nashukuru sana. Amen.
Shangilie mtumishi wa Mungu huyu kwa jina la Yesu. Haleluya. Tunambariki Mungu sana kwa ajili ya huduma yake. Ni mtu mnyenyekevu, moyo wake unavyomuona ndivyo alivyo, lakini ni mtu mkuu sana. Ni kiongozi wa makanisa ya Agape Ministry yaliyoko Burundi nzima. Kwa hiyo wao ndio waliandaa ule mkutano tulipoenda mwezi wa 6, na ulikuwa na competition kubwa, lakini Mungu alijitukuza sana, maana hii ni kazi ya Mungu. Hebu sema amina. Kazi ya Mungu hakuna mtu anayeweza kuizuia.